Alhamisi nzuri kabisa tarehe 30 mwezi wa 4 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, likipambwa na habari kubwa inayosema huyu Niyonzima vipi tena? Ni Niyonzima akionekana hapa kuwa amefunga ndoa na mke wake wa pili. Ndio gazeti linauliza kuwa huyu Niyonzima vipi tena? Kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema mke wa Babu Seya aachia kibao cha corona, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema kocha asema maisha ya Alliance FC ni ya mashaka sana, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Uhuru kweli Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mastaa Simba hakuna kulala. Msimamo, timu hiyo ipo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ikiwa na pointi 71. Afande Sele awafunda wasanii kuhusu nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Aguero amtetea Messi, habari kamili katika ukurasa wa 22. Habari nyingine Mchwanzulimo afunguka kuhusu nini? Basi nunua gazeti lako la Uhuru kweli Daima uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti linapambwa na habari picha ya Niyonzima akionekana na mke wake mpya hapa. Habari nyingine nasema Mayanga bado yupo yupo Ruvu. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inasema matumaini ya ligi za soka kumalizika Juni yazidi kufifia. Rais wa CAF akanusha kugombea muhula wa pili. Habari kamili katika ukurasa wa 21. BMT kuandaa mwongozo wa ukoma wa wachezaji wa kigeni. Haya mambo yanazidi kushika kasi baada ya Waziri Mwakyembe kusema kwamba wabakie wachezaji watano tu wa kimataifa, basi BMT inaandaa mwongozo wa ukoma wa wachezaji wa kigeni. Sasa itakuwa sheria ambapo kama itapita ndio wachezaji watano, itabidi Simba na Yanga zipunguze wale mapro wao waweze kurudi kwao nyumbani na nafasi zao ziweze kuchukuliwa na wazawa. Hiyo ingawaje Watanzania wengi wameonekana kupinga swala hilo. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa nasema rafu za usajili zisipewe nafasi msimu ujao. Na habari nyingine nasema Jaji Agustino Ramadhani ailiza TBF. Katika gazeti hili inaonekana Papishi Shimbia nahodha wa Dar es Salaam Young Africans akifanya mazoezi katika kipindi hiki cha corona. Na habari nyingine nasema Jitubaya awavuruga Chidi Benz BMX. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema kocha Ismail aiangukia TFF. Ni kuhusu nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema beki Yanga ataambia nafasi yake. Daktari FIFA aongea mazito. Ni kuhusiana na kitu gani? Basi jinunulie gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mwisho hapo, basi utaweza kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema mwigizaji Bollywood afariki dunia. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Guardiola wachezaji sita wajitenga. Guardiola wachezaji sita kujitenga. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Habari Leo. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Metacha Abalola tishio kwa Manula. Ni katika upande wa viwango huko. Makocha wapongeza mabadiliko FIFA. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema TFF yakomaa kumaliza ligi. Ni baada ya kufanyika kwa kikao maalum kujadili barua iliyotoka CAF. Lusajo azitisha Simba Yanga. Van de Beek agombewa Ulaya. Van de Beek agombewa Ulaya. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, hii gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mastraika saba biashara kazi ipo. Molinga Kagere waachia kombora, Chama naye achomoza. Na habari nyingine nasema Kaseja amtangazia moto Manula. Beckham Kung'oa vichwa Madrid. Na Tyson Fury ndani ya truck moja ya mtu tatu. Habari kamili katika ukurasa wa 15. Na Shishimbi ashindwa kujizuia. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti Alhamisi tarehe 30 mwezi wa 4 2020. Mapinduzi Balama ampagawisha kocha. Ukurasa wa mwisho gazeti linapambwa na habari kubwa inasema iko hivi: Tottenham yazifunika Man United Liverpool. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11. Ukitua tu tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11 nasema ukitua na paundi 30, ukitua na paundi milioni 30 unabeba. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, ukitua na paundi milioni 30 unambeba Aubameyang jumla. Hilo ni gazeti Mwanaspoti. Na gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo linapambwa na habari kubwa inasema Ndemla apeleka mkataba wake Yanga. Mbelgiji afungukia nafasi yake, dau la tajwa. Habari nyingine inasema Meddie Kagere amuongezea umakini beki Yanga. Na gazeti linakumbusha ule msimamo wa ligi kuu Tanzania bara katika ile top 3 ambapo Simba Sports Club ndio wanaoongoza wakiwa na pointi 71, wakifuatiwa na Azam FC wakiwa na pointi 54 na Dar es Salaam Young Africans wakiwa wanafuatia katika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 51. Siri ya Niyonzima kuoa mke wa pili yafichuka. Ni ipi hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na winga Mkongo asema nimezungumza na Yanga. Hilo ni gazeti la Sport Extra likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo tarehe 30 mwezi wa 4 2020. Kabla basi ya kuondoka, tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Mtanzania ikiwa ni katuni ya mzee baba. Mzee baba bwana hapa yuko amelewa chakali. Basi mke wake anamwambiaje? Mke wake anamwambiaje? Yaani mume wangu umeanza kunywa pombe? Basi mzee baba anasema ndio. Kwa hiyo kati ya mimi na pombe kipi muhimu kwako? Mzee baba anajibu anasema, acha kufananisha pombe na vitu vya kijinga wewe. Mwanamke akamwambia hovyo. Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Basi wadata hapo bwana yupo na mwanamke. Mwanamke anamuuliza, umesema unataka unioe? Basi wadata akasema ndio. Basi mwanamke anamwambia, huna haja ya kunioa mimi. Wakudata akamjibu akamwambia, hadi ninao ila nimeisahau nyumbani. Huyo ni Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Alhamisi tarehe 30 mwezi wa 4 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Alhamisi njema, lakini wakati huo huo tusisahau kujikinga na virusi vya corona.